Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana kile ambacho kinaendelea katika mchakato wa klabu hiyo kuweza kumpata kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kuvaa viatu vya Mbrazili Roberto Oliveira ambaye Simba waliweza kuvunja mkataba wake kwa kocha huyo kushindwa kuiongoza Simba Sports Club kuweza kufanya vizuri. Sasa habari kufikie ni kwamba kocha raia wa DR Congo Florent Ibenge ndiye anayetajwa kwenda kuvaa viatu vya kocha Roberto Oliveira, ambapo ikumbukwe kwa sasa Florent Ibenge yupo katika nchi ya Tanzania akiwa na klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudani wakijiandaa kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ikumbukwe klabu ya soka ya Al Hilal watakwenda kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama sehemu ya uwanja wao wa nyumbani katika michezo ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa ndani kabisa ni kwamba kupitia mabosi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kufanya mazungumzo na kocha huyu anaofahamika kwa jina la Florent Ibenge kwa ajili ya kuweza kuinasa saini ya kocha huyu mzawa kutokea katika bara hili la Afrika ambaye anafanya vizuri sana miongoni mwa makocha ambao wanajua kufundisha. Florent Ibenge kwa sasa yupo katika mazungumzo mazito na klabu ya soka ya Simba, na habari zinasema kwamba kocha huyu anashawishika kuifundisha klabu ya soka ya Simba. Hata mwenyewe ameweza kukiri na kusema kwamba Simba ni klabu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa kila kocha ambaye anafundisha soka la hapa Afrika basi atahitaji kuifundisha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi kocha huyu Florent Ibenge atajiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club. Ikumbukwe Florent Ibenge ni kocha mwenye umri wa miaka 61 ambaye alizaliwa tarehe 4 Disemba mwaka 1961. Alizaliwa pale DR Congo. Kocha huyu ni muumini wa kutumia mfumo wa 4231, na kwa upande mwingine inaonekana kwamba rekodi zake ni miongoni mwa makocha ambao CV yake ni kubwa, kwa sababu mnamo mwaka 2018 mpaka 2008 mpaka 2009 alikuwa akiifundisha timu ya taifa ya DR Congo, lakini mara baada ya kuifundisha timu ya taifa ya DR Congo mnamo mwaka 2012 mwezi wa 4 aliweza kujiunga na klabu ya soka Shanghai Shenhua ya pale nchini China, ambapo Shanghai Shenhua ni klabu ambayo inashiriki ligi kuu pale China. Lakini mara baada ya hapo tunashuhudia kocha huyu mnamo 2012 mwezi wa 12 alijiunga na klabu ya soka ya AS Vita Club ya pale nchini DR Congo, ambapo tunashuhudia alifundisha klabu hii mpaka 2021. Lakini katika mwaka huo huo tunashuhudia alikuwa akifundisha AS Vita Club sambamba na timu ya taifa ya DR Congo. Na mara baada hapo tunashuhudia mwaka 2021 aliweza kuondoka katika klabu ya soka ya AS Vita Club mnamo mwezi wa 7 na kujiunga na klabu ya soka ya RS Berkane ya pale nchini Morocco. Na tunashuhudia Morocco akiwa na Berkane aliweza kudumu kwa msimu mmoja tu, kwa sababu msimu uliofuatia 2022 mwezi wa 8 aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya Sudani. Na mpaka sasa kocha huyu yupo katika kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman. Lakini ndio hivyo, Simba wameweza kufanya mazungumzo na kocha huyu kwa ajili ya kwenda kurithi nafasi ya kocha Roberto Oliveira, kwa sababu ukiangalia CV ya kocha huyu imeshiba kweli kweli, na ni miongoni mwa makocha wazao ambao wanafanya vizuri katika bara hili la Afrika. E bwana, enda eneo la comment ka comment kutokana na CV ambayo anao kocha Florent Ibenge. Je, ataweza kuifanya Simba kuwa bora na tishio barani Afrika? Na je, usajili wa kocha Ibenge ndani ya kocha wekundu wa Msimbazi, wewe katika asilimia 100 unaupa asilimia ngapi? Shuka eneo la comment ka comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.